UFAHAMU UTOFAUTI NA UFANANO ULIOPO KATI YA SARAFU YA BITCOIN NA SARAFU YA PI. Zote hizi mbili ni sarafu fiche. Zote hizi mbili ni fedha za kidigitali. Fedha za kidigitali ni fedha zipi? Fedha za kidigitali ni fedha ambazo zimekuja kufanya mapinduzi kwa fedha zinazoshikika. Fedha za kidigitali ni fedha zisizoshikika lakini zinazoonekana, yaani cryptocurrency. Cryptocurrency ni nini? Cryptocurrency ni neno ambalo linatengenezwa na maneno mawili, yaani crypto na neno currency. Neno currency linaweza likawa linafahamika vizuri sana katika masikio na fahamu za walio wengi, lakini neno crypto ni jambo geni kwa walio wengi. Karibu uambatane nami katika Simulizi Dhahiri. Mwandaaji wako ni Kevin Tija na msimuliaji wako ni Gibson Maduhu. Sarafu ya Bitcoin inafahamika kama sarafu kongwe na sarafu mama katika sarafu nyingi sana zaidi ya 10,000 kwa mujibu wa vyanzo vya habari mbalimbali. Sarafu ya Bitcoin ni kongwe kwa sarafu ya PI. Sarafu ya PI ni sarafu ambayo imeanza kuingia ulimwenguni miaka ya 2019 rasmi kwa watu wake kuichimba. Utofauti na ufanano wa sarafu hii dhidi ya sarafu ya Bitcoin ni kama hivi ifuatavyo. Utofauti wake: sarafu ya Bitcoin ilitengenezwa na mtu ambaye hajawahi kuwa wazi hadi sasa, wakati sarafu ya PI ilitengenezwa na mtu ambaye amefahamika na anajulikana kinagaubaga. Mtengenezaji wa sarafu ya PI anafahamika kwa majina ya Nicolas Kokkalis, mwalimu na mkufunzi, mtaalamu mbobezi wa masuala ya teknolojia katika chuo kikuu cha Stanford nchini Marekani. Utofauti huu unakuja dhidi ya Bitcoin ambayo mtengenezaji wake hajawahi kujulikana kinagaubaga wakati akitumia utambulisho wake wa Satoshi Nakamoto. Utofauti mwingine kati ya Bitcoin na sarafu ya PI upo katika umri. Sarafu ya PI ina umri mdogo sana ukilinganisha na sarafu ya Bitcoin. Sarafu ya Bitcoin imeingia duniani mwaka 2008 na hivyo kutengeneza miaka mengi kidogo ukilinganisha na sarafu ya PI. Mtoto aliyezaliwa mwaka 2008 leo hii yupo kidato cha pili, wakati mtoto aliyezaliwa 2019 katika zama za kuzinduliwa na kutengenezwa kwa sarafu ya PI akiwa ndo anajiandaa kuingia shule ya awali au bado ananyonya, analelewa, bado anashikwashikwa na mama, yaani ana miaka 5 kasoro miezi 2. Utofauti mwingine uliopo baina ya Bitcoin na sarafu ya Pi umekitwa katika thamani. Thamani ya sarafu ya Bitcoin ilitengenezwa na mtengenezaji wa sarafu hiyo, wakati sarafu ya Pi ilitolewa huru kwa mapionea au mapainia au waanzilishi wachimbaji wa sarafu yenyewe Pi kuamua thamani ya sarafu hiyo. Hili ndilo lililoleta mzozo, gumzo kwa dunia, wakiamini kwamba sarafu hii ina bei kubwa sana kuliko sarafu yoyote ile nyingine. La hasha. Waanzilishi wa sarafu ya Pi walipopewa rungu wakaitumia vilivyo. Ni nani duniani apewe nafasi ya kujichagulia pahala pa kwenda halafu achague kwenda motoni? Ukisoma karatasi nyeupe ya sarafu ya Pi itakueleza kipengele cha sarafu hiyo kuingia sokoni kikiwa kimewekewa mkazo mdogo sana. Sarafu ya Pi itaingia sokoni, lakini si soko lile ambalo mtaalamu msomi wa masuala ya blockchain na cryptocurrency anayafahamu. Soko linalohimizwa na kupigiwa kelele kwanza ni lile soko ambalo lipo nje ya masoko yote ambayo wajuzi, wajuvi na wasio walei wa masuala ya blockchain na cryptocurrency wanayafahamu. Tunachokijua sote kwa pamoja ni kwamba sarafu yoyote ile ikishatengenezwa, safari ya mwisho ambayo ni safari ya kwanza kwa sarafu hiyo kuanza kukua ni yenyewe kuorodheshwa katika masoko anuwai yaliyopo duniani. Ukiingia katika mwamvuli wa masuala ya blockchain, yani coin market cap, utakuta kule kuna orodha ya sarafu na orodha ya masoko na mahala pa mabadilishano ambapo ni madhubuti panapoaminika. Usipoikuta sarafu tajwa, basi walakini na mashaka huanzia hapo, kwani huko ni mahala ambapo pameaminika. Sarafu ya Pi imejibainisha kuwa yenyewe ni sarafu ya matumizi ya mtu wa kila siku. Utofauti uliopo kati ya sarafu ya Pi na Bitcoin umekitwa katika uga huo. Sarafu ya Pi iliamuliwa kwamba yenyewe itakuja kuamuliwa bei yake na mtumiaji, sio mtengenezaji, hali ambayo imekuja kuleta tashwishi kama ilivyokwisha semwa hapo awali. Sarafu ya Bitcoin ni sarafu iliyoingia sokoni ikiwa na bei ya dola 0.026 dola za Kimarekani, wakati sarafu ya Pi imeingia duniani ikiwa na mtazamo uliokitwa katika white paper, yani karatasi nyeupe, ikisema bei yake itaamuliwa na mchimbaji, na mchimbaji ameamua na kupiga harakati za kuhakikisha bei yake haiji kuwa ya kitoto. Sarafu ya Pi kusemwa duniani kwamba inakuja kuanza na bei ya dola 314,159 haimaanishi kwamba ndo itakuja kuwa sarafu ya kwanza kuingia duniani ikiwa na kiwango kikubwa cha bei. La hasha. Ifahamu sarafu ya SEX, sarafu ambayo imehodiwa au imeshikiliwa na washikiliaji wasiozidi watu 1222. Chanzo kikuu cha taarifa hii ambacho ni CoinMarketCap kinasema sarafu hii ina washikiliaji 1222. Sarafu ya SEX iliingia sokoni ikiwa na bei ya dola milioni 110 na sasa ina bei karibu dola milioni 300. Unashangaa kuona sarafu ya Pi ikitarajiwa kuingia katika mtandao wake mkuu ikiwa na bei ya dola 314,159. Soma wewe, usipende kusikiliza. Utofauti mwingine uliopo kati ya sarafu ya Pi na Bitcoin upo katika umaarufu. Sarafu ya Bitcoin ni maarufu sana duniani kuliko sarafu ya Pi. Umaarufu wake unasababishwa na namna ambavyo mmoja kati ya wawili hawa alianza na mwingine kufuata. Sarafu ya Bitcoin inafahamika kuliko sarafu ya Pi. Sarafu ya Pi haifahamiki pahala, kwani haijawahi kuzoeleka na kuingia katika matumizi ya kila siku. Sarafu ya Bitcoin ni maarufu kuliko sarafu yoyote ile. Utofauti mwingine uliopo ni watumiaji. Sarafu ya Bitcoin pamoja na kuwa maarufu, lakini haina watumiaji wengi ukilinganisha na sarafu ya Pi. Sarafu ya Pi ina watumiaji wengi wanaozidi milioni 50 hii hadi hivi sasa. Sarafu ya Pi ina watumiaji wengi zaidi ya milioni 50 hadi hivi sasa. Utofauti mwingine uliopo kati ya sarafu hizi mbili, sarafu ya Pi ni sarafu ambayo inapatikana kwa makundi yote matatu katika jamii, wakati sarafu ya Bitcoin ina ubaguzi uliokithiri. Sarafu ya Pi inapatikana kwa kila mtu, uwe ni mtu wa chini kabisa katika jamii, uwe mtu wa kati au uwe mtu wa hali ya juu. Bitcoin leo hii huwezi kuipata kama ulipuuza kipindi kile cha kuanzishwa kwake. Sarafu ya Bitcoin iliingia duniani rasmi mwaka 2008 ikiwa na chaguo kwa watu waliokuwa wanaihitaji. Chaguo lenyewe lilikuwa ni wewe kuipata bure kwa kuichimba mwaka 2008 na kuipata bure kwa kuinunua 2008, 2009, 2011 na 10 na kuendelea. 2008, 2009, 2010, 2011 na kuendelea, kipindi ikiwa na bei ndogo. Kwa yeyote aliweza kuipata bure bila kuwekeza mtaji wake zaidi ya kuwa na kompyuta. Leo hii kaifuatilie Bitcoin. Hauwezi kuishika Bitcoin, hashikiki. Dola za Kimarekani 40,000 hadi 40 na zinatakikana hivi sasa unavyosikiliza simulizi hii ili uweze kuinunua. Ikiwa kuna Watanzania wanaoweza kuinunua Bitcoin nzima nzima leo, Bitcoin moja, basi kati ya Watanzania milioni 61 tupate Watanzania 100 Huu ni utafiti usio rasmi. Kwa nini? Bitcoin inahitaji upate pesa za Kitanzania milioni 100 na ili kuinunua Bitcoin leo hii. Sarafu ya Pi inatofautiana na sarafu ya Bitcoin katika maeneo hayo. Sarafu ya Pi ni sarafu inayopatikana bure tangu kuanzishwa kwake hadi hivi sasa, na hiyo kuifanya kuwa na utofauti mkubwa kati ya yenyewe Pi na sarafu ya Bitcoin. Utofauti mwingine uliopo kati ya Bitcoin na Pi ni matumizi. Sarafu ya Bitcoin, licha ya kwamba ni kibebeo na kihifadhio cha thamani, lakini vile vile ni sarafu ambayo inaishi kupanda na kushuka. Tabia ya kupanda na kushuka ni tabia ambayo imejenga soko kuwa na thamani kwa nyakati tofauti tofauti na thamani yake kushuka kwa nyakati tofauti tofauti. Tabia ya kupanda na kushuka kwa thamani hujenga biashara kukomaa, kwani inaingiza wanunuaji na kutoa na kuleta wauzaji katika nyakati tofauti tofauti. Bitcoin inaishi tabia inayoitwa volatility. Wanaita pia kuwa ni speculative asset. Tofauti hii ni kubwa sana kati ya sarafu ya Pi na sarafu hii Bitcoin. Sarafu ya Pi haitakuwa speculative asset, kwani itakuwa na tabia ya stable coin, sarafu isiyoishi volatility behavior, sarafu isiyoishi volatility behavior. Volatility ni hali ya kupanda na kushuka kwa bei ya bidhaa sokoni. Wakati tukisema Bitcoin ni speculative asset, Pi ni utility token, sarafu ambayo ni ya matumizi kwa mtu wa kila siku. Je, umependa nini kati ya huu tofauti? Endelea kukaa nasi katika simulizi hii kutoka Simulizi Dhahania TV. Utofauti mwingine uliopo kati ya Bitcoin na Pi ni kwa kuangazia watumiaji wake. Bitcoin imewaangazia watumiaji wake kama watu ambao hawatakuja kufahamika kamwe, hali ambayo itapelekea watumiaji wake kuweza kujihusisha na utakatishaji wa fedha. Kwani kwa sababu hakuna mahala walipokabidhi vitambulisho vyao ili utambulisho wao ufahamike kama wao ni wa Kenya, wa Rwanda, wa Pakistan. Hivyo wanaweza wakashiriki katika shughuli yoyote ile ya utakatishaji fedha, jambo ambalo ni gumu, haliwezi kutokea katika mfumo wa sarafu ya Pi. Sarafu ya Pi haiwezi kuruhusu utakatishaji wa fedha, kwani mmiliki wa sarafu ya Pi, yani mchimbaji wake, anafahamika tangu serikali yake, anapoishi, mahala alipokaa muda huu wakati anataka kutuma sarafu yake ya Pi, na huku anakotaka kuituma itakapopokelewa, kuanzia mahala mtu alipozaliwa, mtu alipo kwa wakati huo, kiwango anachokitoa, majina yote yake matatu aliyopewa na wazazi wake, yote yatafahamika wakati anahamisha pesa zake kutoka katika wallet yake ya moto kwenda kwa wallet nyingine ya moto ya mpokeaji. Utofauti huu unakamilisha simulizi hii kutoka Simulizi Dhahania TV. Mbali na utofauti, aidha kuna ufanano. Zote ni sarafu fiche, ni sarafu ambazo zimejitenga kabisa, ni fedha zisizoshikika. Fedha zisizoshikika zimebebwa na neno moja, cryptocurrency. Crypto, kama ulivyoambiwa huko, ni neno ambalo linamaanisha kitu kisichoshikika lakini kinaonekana. Crypto, kitu kisichoshikika lakini kinaonekana. Fedha za kidigitali, yani cryptocurrency, ni fedha zisizoshikika lakini zinaonekana. Katika simu zetu janja, katika vishikwambi vyetu, katika tarakilishi zetu, ukishazisapoti tu na internet, basi wewe utazikuta fedha zako za kidijitali huko. Utofauti huu upo mkubwa kati ya sarafu fiche yani Bitcoin na Pi ukizilinganisha na sarafu au fedha za kila nchi unazozifahamu. Zote ni fedha ambazo hazibadiliki thamani yake ukitoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Yani, sarafu ya Bitcoin na sarafu ya Pi itaendelea kuwa na bei ile ile ya siku hiyo na wakati huo. Ukitoka Marekani ukaenda Brazil, ukitoka Tanzania ukaenda India, zote mbili zitabakia kuwa na thamani yake ile ile. Tofauti na sarafu ya Tanzania, ukitembea na kusafiri nayo kutoka Tanzania kwenda Uganda, thamani yake itabadilika. Zote sarafu ya Pi na sarafu ya Bitcoin ni fedha ambazo hazina mipaka ya kijiografia. Utazitumia popote pale upendapo, utasafiri nazo popote pale upendapo. Tofauti na fedha ya kwacha, ukishatoka katika mpaka wa nchi ya fedha husika, basi ile fedha inaenda kuheshimu jiografia au eneo la kisiasa lingine. Itakaa kimya na kushuka chini na kuheshimu fedha ya eneo lile la kijiografia. Unataka niendelee kutoa mifanano mingine? Mingine unaweza ukaongezea na wewe. Karibu, usiache kufuatilia Simulizi TV. Asante. Ili kuleta tija katika ufanisi wa kazi yetu, Simulizi Dhahiri TV inaomba kupokea maoni yako. Ni mchango mkubwa sana katika kuifikisha mahala ambapo ni pevu, mahala ambapo pana tija, ili iweze kuleta kitu kilicho bora zaidi kwa ajili ya ubongo wako na masikio yako kwa ujumla. Asante sana.